Kwanza nisingependa kutaja jina langu kutokana na maudhui ya stori yenyewe, lakini kwa kifupi tu, mimi ni kijana mwenye umri wa miaka 30, mzaliwa wa maeneo ya Mkuu huko wilaya ya Rombo, mkoa wa Kilimanjaro. Nilisoma shule ya msingi na sekondari pale pale Mkuu Rombo, lakini sikubahatika kuendelea na elimu kutokana na ukata wa familia. Shangazi yangu alikuwa anaishi Moshi mjini. Baada ya kumaliza kidato cha nne akanichukua na kuanza kuishi na mimi pale Moshi mjini. Baadaye akanipeleka kwenye kazi za gereji pale, nikajifunza nikiwa Moshi mjini na nikajifunza masuala ya ufundi wa gereji, na haikunichukua muda mrefu nikaja kuwa fundi mzuri sana wa magari. Nilikaa Moshi kwa muda kidogo kama miezi 8 hivi. Baadaye rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anaishi Dar akaniambia kwamba kuna kazi, kuna gereji iko maeneo ya Biafra huku iko busy sana, na akanishawishi kwamba kazi za ufundi wa magari kwa huku Dar zinalipa sana. Hivyo nikashawishika na kukubali kuhamia Dar es Salaam. Nilipofika Dar mwanzoni nikaanza kwa kuishi pamoja na yeye, yeye alikuwa anaishi maeneo ya Manzese. Na nikaanza pale kazi pale kwenye hiyo gereji maeneo ya Biafra, na nikawa nafanya kazi na huyo rafiki yangu. Kutokana na utaalamu wangu wa ufundi nikajikuta nimeanza kuwa maarufu sana. Kwanza nilikuwa niko busy na kwa kweli nilikuwa napata pesa kutokana na uwezo wangu mzuri sana kwenye masuala ya ufundi wa magari. Wateja wangu walikuwa wananifuata pale kwa kuniwekea oda kabisa, wengine walikuwa wananipigia simu, wengine ndo kama hivyo wananitoa mpaka nje ya Dar es Salaam na kwenda kwenye baadhi ya mikoa ya jirani kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo yani haraka sana nikajikuta kwamba nimeanza kutengeneza kipato, na sikuwa na majukumu kama unavyojua, bado nilikuwa ni kijana mdogo. Kwa hiyo pesa yangu nyingi sana nilikuwa naitunza na sikuwa mtu wa starehe sana, lakini pia nyingine nilikuwa nakumbuka kumtumia mama yangu ambaye nilimwacha kule Rombo, lakini pia hata yule shangazi yangu pale Moshi. Kwa hiyo maisha yalikuwa hivyo. Haikunichukua muda mrefu kukaa pale kwa rafiki yangu, kwa sababu nilipata pesa yangu nikaamua kupanga chumba changu mwenyewe, na nilipanga maeneo ya Magomeni pale Popobawa. Hapo nikaishi kama miezi 6 hivi. Mkataba ulipoisha, wapangaji wote tukapewa notice na mwenye nyumba, na akatuambia kwamba tunatakiwa tuhame, kwani ile nyumba alishaiuza na huyo ambaye ameinunua alitaka kuifanyia ukarabati kabla ya kuendelea kuipangisha tena. Kwa hiyo ikatulazimu wapangaji wote tupewe notice ili tuweze kuhama, na tukapewa muda kama wa mwezi mmoja mmoja kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya kuhama. Kwa kweli nilihangaika kidogo kupata nyumba nyingine, hasa ukizingatia kwamba katika hiyo nyumba ambayo nilikuwa naishi palikuwa pana utulivu. Kwa hiyo nilihangaika, nilitamani sana nipate nyumba yenye mazingira kama yale, hasa katika masuala ya usalama kutokana na shughuli zangu. Nilikuwa sina muda maalum wa kurudi nyumbani. Umeona bwana. Kuna wakati nilifanya kazi hadi usiku na kuna siku nyingine nilikesha gereji yani mpaka alfajiri. Kwa hiyo nilitamani sana nipate nyumba ambayo nitakapokuwa niko nje ya nyumbani kwangu basi niwe na amani juu ya usalama wa vitu vyangu. Basi baada ya kusumbuka na madalali kwa muda kama wa wiki hivi, hatimaye dalali ambaye nilikuwa nikihangaika naye kutafuta nyumba akaniunganisha na dalali mmoja ambaye alikuwa maeneo ya Magomeni, walikuwa wanamuita Chinga kutokana na kwamba yeye alikuwa ni mwenyeji wa kusini. Huyo dalali Chinga akanipeleka kwenye nyumba moja maeneo ya Magomeni Mikumi. Ni hapo maeneo ya nyuma ya kituo cha polisi hapo, hicho kituo kikubwa cha polisi cha Magomeni. Pale bwana nikapata nyumba nzuri sana. Ni nyumba nzuri kwa kweli, na yani ilikuwa kimya mno na ilikuwa ndani ya geti. Kwa kweli hiyo nyumba bwana nilipapenda. Ni nyumba ya vyumba 5. Kwa hiyo siku ambayo nilienda kuitazama hapakuwa tena mtu mmoja kwenye hiyo nyumba. Chinga akaniambia kwamba wapangaji wote wa pale ni wafanyabiashara na ni raia wa kigeni kutoka Komoro. Hivyo kutoka alfajiri na kurudi kwao ni usiku, kwa hiyo wako busy. Basi mimi sikujali sana kwa sababu mimi mwenyewe nakuwaga busy sana na shughuli zangu.
Kwa hiyo kutokana na mazingira ya nyumba ile, basi nikapapenda. Nikamwambia bwana Chinga, mimi niko tayari kulipia kwenye hii nyumba. Chinga akaniambia basi tufanye malipo, tuna yeye ndo amekabidhiwa majukumu yote ile nyumba na mwenye nyumba. Kwa hiyo hata masuala ya malipo ya kodi na mambo ya mkataba nitafanya na yeye. Mimi sikuwa na hofu kwa sababu nilikuwa nikimwangalia hata Chinga mwenyewe nilimuona kama ni mtu mwaminifu na pia alikuwa mcheshi na mpole sana. Hivyo nikakubali kwamba niweze kufanya naye mkataba yeye, niweze kumlipa kodi ya miezi 8. Mwanzoni alikuwa anataka kodi ya mwaka mzima, lakini kutokana na kutokuwa na fedha ya kutosha nikakubaliana naye kwamba nimlipe kwanza miezi 8, kisha ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili nitamaliza hiyo miezi 4 iliyobakia. Kweli akakubali, tukaandikishana mkataba kwa mjumbe wa nyumba kumi. Basi kesho yake majira kama saa 5 usiku hivi nikahamia. Wakati nahamia nilikuta wapangaji wamesharudi na ilikuwa ni usiku, ingawa sikubahatika hata kuwaona, yani sikumuona hata mpangaji mmoja. Nilisikia tu sauti zao, walikuwa wakizungumza kwenye vyumba vyao. Walikuwa wanaongea lugha ambayo nilikuwa hata sielewi, yani kilikuwa kama Kiarabu hivi au Kiiraki cha kule Katesh mkoani Arusha, si unajua eh? Sasa chumba kimoja kilikuwa na mwanaume na mwanamke. Nilikuwa nasikia sauti ya mwanaume na mwanamke, na walionekana kama mke na mume. Lakini chumba kingine kilikuwa na wanawake kama wawili hivi, wanawake watupu. Mimi nilikuwa nafanya tu kuhisi kwa kusikia zile sauti za mazungumzo yao. Na chumba cha tatu chenyewe kilikuwa kimya, lakini nilisikia tu redio ikilia, hivyo nikajua tu pengine mwenyewe yupo ndani na yawezekana ameshalala au amekaa akifuatilia matangazo ya redio. Basi baada ya kushusha vitu vyangu vyote nikaviingiza ndani, sikutaka hata kuwasumbua maana ilikuwa usiku tayari. Nikasema tu tutafahamiana zaidi siku inayofuata. Kwa kuwa nilikuwa nimechoka sana, nikasema hata kazi ya usafi ya kupanga panga vitu vizuri nitaifanya kesho, maana kesho nilikuwa sina ratiba ya kuingia kazini. Kwa kweli siku hiyo nilikuwa nimechoka sana. Baada ya kujimwagia maji tu bafuni, nikaingia zangu ndani, nikajitupa kitandani na kulala. Kesho yake nilichelewa kuamka. Nilipoamka kwenye majira kama saa 3 hivi ya asubuhi, nikakuta ua wote umeshafanywa usafi. Na hadi chooni yani maeneo yote ya nyumba yamefanywa usafi. Lakini kwa bahati mbaya wale watu nilikuta wameshaondoka, sikuwakuta. Nilishinda pale na kazi zangu za hapa na pale za kufua, za usafi wa chumbani kwangu. Kwa kweli nyumba nzima ilikuwa kukimya, maana nilikuwa niko peke yangu na hakukuwa hata na mgeni mmoja ambaye alikuja kugonga. Kwenye majira saa 7 mchana akaja kijana mmoja mbeba takataka. Akaja akachukua zake taka zile akazikusanya akaziweka katika lile toroli lake. Wakati anaondoka nikamuita. Nikamuuliza, bana, vipi malipo anakulipa nani ya kubeba taka? Akaniambia huwa anabeba zile takataka kila siku au baada ya siku 3 au baada ya wiki, na kuhusu malipo huwa analipwa na watu wa kwenye ile nyumba. Wanamlipaga malipo yake ya wiki, akishamaliza akishabeba wiki, ndani ya wiki analipwa pesa ya wiki nzima. Kiukweli sikutaka kumhoji zaidi kwa sababu yeye alikuwa ni mbeba taka tu na alikuwa na haraka zake. Basi nikashinda pale kutwa nzima nikiwa mwenyewe tu. Nilitamani sana nionane na wenyeji wangu. Kwa hiyo nikawa na shauku sana, lakini nikajiuliza, tutakapokutana tutaongeaje? Maana hata ile lugha ambayo nilikuwa nasikia jana akiongea hakikuwa Kiswahili. Yaani nilijiuliza sana tutazungumzaje? Basi nikajisemea tu mwenyewe, potelea mbali, hata kwa ishara tutaelewana tu. Basi nikashinda pale ndani ya nyumba ile pakiwa kimya sana na nikiwa mwenyewe. Ilipofika majira ya saa 1 usiku njaa ikanishika. Na nikaamua kutoka pale na kwenda kwenye mtaa wa pili kutoka ninapoishi pale. Nikaenda pale kwa ajili ya kununua chips. Nilipofika pale kwenye hilo banda la chips nikawakuta vijana wawili wa kiume na mwanamke mmoja. Wale vijana wa kiume walikuwa wote ni wauzaji kwenye hilo banda, lakini yule dada alikuwa kama mteja. Sasa wakati nasubiria chips zangu na mayai zikaangwe, wale watu wakawa kama wanateta jambo hivi. Waliongea kwa sauti za chini sana ili nisisikie wanachoongea.
Na kuna wakati walikuwa wananiangalia yani kwa kuibia ibia hivi. Mimi sikujali, maana nazijua tabia za watu wa Uswahilini bana. Sasa ukizingatia kwamba mimi ni mgeni, nikahisi pengine walikuwa wananishangaa shangaa tu na kuulizana labda huyu bana anakaa nyumba gani, si unajua tena mambo ya Uswahilini. Basi bana, nikafungiwa chipsi zangu na mayai kwenye foil, nikabeba zangu na kurejea zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakuta wale wapangaji wamesha.